Ya Bunge la Mwananchi, harambee! Sasa mi naitwa Pascal Calvin kutoka South Mugirango, Kisii County, na mimi ndio Sifuna, Baba Edwin Sifuna, na mimi nimeoa kutoka Trans Nzoia. Waluhya oye! Tafadhali mheshimu Waluhya. Round hii for the first time tutakuwa na President Mluhya 2027, Edwin Sifuna. Si mimi nishakwambia pali vijana wako ndio president anatoka. Kama wewe support Sifuna, mimi ni hiyo sikudanganye, mimi na support Sifuna. Sasa mimi nataka kuongea na vijana. Mimi sina haja na kuongea na wazee sana. Wazee wacha niwape heshima yenu. Nimewapea heshima tangu nizaliwa hadi sasa. Vijana tafadhali shikeni kura. Tuache hii ukumbavu ambao tuko nayo, mnashinda one term na hamuna kura. Kazi yenu ni one term, one term na hamuna kura. Kitu yenye mnajua ni kukimbiza kinososi pale wanaenda kufanya mikutano yao, kutumika kupiga. Mnaona saa hii serikali imewaruka, mnaanza kushikwa moja moja, unaenda unafinywa huko pale, unafinywa, utakufa umeacha mamako huku, utaki kushika kura uende kutoa Ruto kwa kiti. So mwache kutumika na wanasiasa. Mr. Speaker, nataka kuongelea kuhusu Gladys Wanga. Wanga sijui akiada awuodho Luo koso awach Kiswahili koso awach, wacha tu niongee Kiswahili my friend wa Joluo, jo Nyanza gi. Nyasaye okonyu. An akia gima ya wacho. Yawa. We awach gi Dholuo. Ang'ati ang'o biro e wiu? Ng'ani gokinyi. Ng'ani owacho maler ni wa an ok anyal yie mondo ODM obarre. Sani ODM ni adi? Lakini spirit ya baba haikulala, ikasema mimi nitarudi kwa Sifuna na Babu na niendeleze hii maneno. Lazima tuendelee Kenya. Sasa Ruto, leta zoning. We need zoning huko Nyanza ndio tujue kama ulikuwa unafanya kazi. Wacha kuogopa, kama unajua umefanyia wananchi kazi, mbona uingize uoga? Mbona uanze kutangulialia hapa hivi? Kama unajua wewe umefanya kazi kama Babu Owino, wewe unaona Babu Owino anatingika? Atingiki. In fact Sakaja analia kwa choo saa hii anaanza kuleta kina Gaucho sijui nini. Gaucho is just useless person bana. Kitu amenishinda nayo ni ile pesa yenye Mama Ida anamsaidia nayo kufanya nao 1 2 3. Hata mimi nikipata saa hizi mtu ananisaidia naweza kuwa mbali. So Gaucho hawezi kusaidia Mr. Sakaja. Ulituahidi wewe mwenyewe sijui mashini ya chapo, na ngoja chapo siku hizi chapo inatengenezwa huku. Chapo ikuji. Sasa haina shida, wewe enda tu one term, William Ruto enda one term. Na nataka kuambia hivi, mimi najua William Ruto vizuri. Msinione mimi ni mdogo, niko sasa niko 31 years. 2007 niliona kitu Ruto alifanya. So wa Kenya, kitu moja tu nawaomba. Mtu yeyote atakuja 2027, lakini najua ni Sifuna. Akikuja tupige kura kwa Sifuna. Na hii kura tuipige kwa wingi. Kura ambayo imepigwa kwa wingi kama ile yenye ilipigwa 202, ile ya kutoa Moi kwa kiti, hiyo kura huwezi iba. Hata ikiwa wewe ni mwanaume uko na nini gani, sijui huwezi iba. So tafadhali wa Kenya, pigeni kura kwa wingi. Kura kama umeshindwa na milioni 3 kwenda juu, hata kama wewe ni mwanaume aina gani, hata mwanajeshi mwenye anakuja kukudefend, huyu ni mwanajeshi bonoko. Anakuja kukudefend aje na umeshindwa na kura milioni 3? So mjitokeze nje mpige kura. Hii mambo ingine nikisema tuache ukabila, ukabila tuache tafadhali. Ukabila inatumiza. Ndio maana hata mimi nasemanga Kenyatta ndiye aliruhusu hii maneno. Angekuwa mtu mjanja angesema tu tuongee Kikikuyu wote. Saa hii hatungekuwa tunasumbuka. Ndio sasa ukienda huko unasemanga mtu wangu, kama saa hii tunasema sisi wa Kisii, kama si Matiang'i hatuendi. Kama sisi Sifuna hatuendi. Kama sijui si nani hatuendi. Hiyo ndio inatumiza. Tukiacha hii ukabila tutapata kiongozi. Kiongozi si ukabila. Angalia tabia ya mtu penye anaenda. Ruto ni mjanja. Kitu ingine kama mjui. Mr. Speaker, hakuna haja nipoteze muda kwa sababu ni time. Asanteni sana wanabunge, hiyo tu.